Mama, habari yako?
Mzuri sana.
Eh, mambo toto?
Huko
Mambo?
sema poa.
Uko sawa? Uko vizuri madam?
Eh, niko sawa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Mimi kwa majina mimi naitwa Patrick Owino. Mimi leo nimekutembelea hapa. Nimekuja kukuzawadi. Hii kutoka hii mwaka ianze kuna mtu ambaye amekupatia zawadi?
Hapana, hapana.
Hmm? Oh. Nao ni watoto wako eh?
Eh, hao ni watoto wangu.
Oh.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba kama uko na kitu ya kukula unisaidie.
Mm.
Niko njaa sana, nimetembea safari mrefu na ningependa unisaidie kitu ya kukula.
Niko na mwogo.
Eh, mwogo tu peke yake ndio umebeba leo?
Eh, niko na mwogo mwanangu.
Oh.
Mm.
Ah, wacha nikakule.
Mm.
Na naona pale kaburi mzee alikufa.
Eh, huyo ni mama.
Oh. So tunaweza ingia kwa nyumba, kidogo.
Eh, mnaweza ingia karibu.
Mm.
Sasa hii ndio nyumba yangu, ndio hii.
Hii ndio nyumba yako.
Mm.
So mimi sitaenda kwa mengi. Mimi naitwa Patrick Owino na nafanya kazi na watu ambao wanajiita Epic Foundation.
Mm. Mm.
Sisi tuko hapa kubadilisha maisha ya wenzetu ili pia wafurahie, waone kama bado wanaishi kwa dunia kama watu wengine.
Mm. Mm.
Nilikuwa napita pita hapa nikaona kuwa nikuja nikusalimie juu nimeangalia hali ya nyumba si mzuri, kasema maybe unaweza kuwa hata unatuhitaji sana ama unahitaji msaada mtu yoyote yule.
Mm.
Labda tu mpigaji picha wangu atakuja angalishe huku kamera au tuangalie tu, ili mtazamaji aweze kuona jinsi hali ilivyo hapa. Mtazamaji, jinsi uonavyo hali ndio iko hapa kwa huyu madam. Unapoona hata pia hii ni malazi ya watoto, hali si mzuri sana, na hii ni nyumba yake. Unapoangalia huku juu pia utaona kuwa hii nyumba iliweza kuchanuka sana, iliweza kuchapa. Naangalia jinsi nyumba ilivyo, si hali si mzuri sana. So mama, ni kitu gani ungependa tu na naona kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda Mungu sana, naona uko hapa na msalaba na Mama Bikira.
Mm.
Ni kitu gani ungehitaji sana wakufanyie katika maisha yako? Ni kitu gani hasa ungehitaji zaidi kufanyia sisi kama wana Epic Foundation?
Nataka biashara ya kuuza samaki au nyanya, vitu kama hivyo.
Na ikiwa saa hizi mpigaji picha yangu utasonga tu karibu, na ikiwa saa hizi hatuwezi pata maybe pesa saa hizi ya kuanzia biashara saa hizi zinavyoongea, tunaweza kufanyia kitu gani ingine ndogo yenye sisi kama sisi wana Epic tunaweza weza kitu ndogo zaidi yenye tunaweza kufanyia, yenye unaona tukifanyia saa hii maisha yako maybe inaweza badilika ama unaweza furahia kwa sasa ama kwa leo?
Kama wanaweza kunipatia pesa ninunue chakula.
Pesa kununua chakula.
Mm.
Kumaanisha chakula bado pia iko katika hii nyumba. Mtazamaji, unavyoona hivi ndio hali ilivyo katika hili boma. Utasimama tu dada, tuangalie pia hapa nje jinsi hali ilivyo. Kwa kusaidia dada yetu Cynthia Adongo, kuna namba ya kampuni ya Epic Love and Inspiration hapo chini, ama namba ya kampuni ya Epic Foundation bado ni hiyo moja iko hapo chini, ili huyu dada yetu Cynthia Adongo pia akaweze kubadilisha na ishi maisha mazuri. Kwa kupika, mpigaji picha yangu utakusonga tu karibu tuangalie. Unavyoangalia hii ndio jikoni ambayo pia iko katika hali mbaya sana wakati wowote na hii mvua. Mnaona pia mvua iliweza kunyesha mingi na ikaweza kuangusha ukuta ambayo iliyobaki. So mkiangalia hali pia si nzuri. Hii ni kuhatarisha maisha yake. So kama tunaweza fanya kitu yoyote kurekebisha maisha yake, itakuwa ni kitu mzuri. Pia ninavyoangalia kando yangu hapa ni mahali ambapo wanaogea, mahali ambapo pia si mzuri sana, tunaweza wasaidia kubadilisha. Pia mkiangalia, unaweza tu angalia hali jinsi ilivyo, inakuashiria kuwa Katika maisha huyu mama hali si mzuri sana. Mama, umekuwa hapa, labda utueleze tu mzee, tunajua ulikuwa umetuambia kuwa mzee aliweza kufariki, alikuacha na hao watoto. Labda huyu ako katika darasa la ngapi na huyu pia ako katika darasa la ngapi? Ulikuwa umenieleza kuwa huyu ako na miaka 3, huyu ako na miaka 6. Wako katika darasa la ngapi huyu?
Huyu ako darasa la kwanza,
Huyu ako katika darasa la kwanza na huyu naye
huyu ako playgroup.
huyu ako katika play group. Saa mtazamaji, unavyoona hapa, huyu mama ako hapa na mzigo. Mzee aliweza kufariki miaka ambayo imepita hapo nyuma, na aliwachia wao watoto wawili. Huyu ako katika darasa la kwanza na huyu pia ako katika play group. So kama tunaweza wafanyia kitu yoyote ambayo hao watoto pia wanaweza ishi wakitamani, wanaweza ishi kama watu wengine. Labda mpigaji picha, tutasonga tu hapo mbele tukimalizia majadiliano yetu na mama huyu, tutasonga hapo nje alafu tuone jinsi tunamaliza. Mama, tunapomalizia nimeweza kutembea, nimeangalia nyumba jinsi ilivyo, nimeangalia hali ya watoto, nimeangalia malazi. So kwa sasa mimi nataka tu nikubariki na ile kidogo ambao tumewezewa, ili ukapate pia kuanzia hapo unaweza ununua unga ama ufanye nini. So kwa leo mimi nataka nikupatie unga.
Asante mwanangu.
Nataka nikupatie unga kidogo.
Asante mwanangu.
Hiyo ni pesa ingine utaweza kununua chakula ukule.
Asante mwanangu. Ah, asante, asante sana. Asante, asante, asante.
Toto,
Ai, watoto wangu wamelala njaa leo, watakula washibe.
Toto, utaenda kwa shule sasa.
Watoto wangu wataenda shule wakiwa wamefukuzwa.
Mnasikia?
Asante mwanangu.
Mnataka nini? Niwaongeze biscuit?
Mungu akubariki.
Nitaongeza. So mama, kwa leo nataka niende, na siku ingine pia nitarudi hapa, na maneno ingine tofauti. Maybe tutarudi tukiwa na uwezo, tutarudi kubadilishia ama kuletea ka shopping kidogo na malazi ya hao watoto ka mattress na kablanketi, ili pia waweze kulala vizuri, wakiamuka wakienda kwa shule waamuke wakiwa sawa, si ndivyo? Tuonane siku ingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wacha mimi niwaache, siku ingine pia tutaonana, si ndio hiyo?
Asante mwanangu.
Toto, tutaonana.
Asante kuja kunitembelea.
Sawa, bye.
Asante, asante.